Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Sasa wewe mtu uko hapa hujajiandikisha kwa SHA, wewe uko na pesa ya kwenda kulipa hospitali? Pia jiandikishe kwa SHA ndio tuweze kuwa na mbinu ya kukuandikisha kwa SHA. Wewe unaharibu maneno. Wangapi hapa wamejiandikisha kwa SHA? Nione kwa mkono.
This is that Ring Road. We are now at Pandico.
Makofi kwake Mheshimiwa Rais, amefungua kamba.
Ameshika bendera. 3, 2, 1, makofi. Wewe Mwamanya Liato, meli ni ile kubwa ama mtongwe, tunaelewana? Sasa tupa kuna mamba meli yetu.
Mheshimiwa Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mimi nataka niwaulize kwa heshima kubwa, si mnajua Mheshimiwa Raila Odinga ametuacha? Si alikuwa kiongozi wetu katika taifa letu la Kenya? Si mnajua niliketi chini na yeye tukapangana, tukasema hakuna haja ya siasa ya ugomvi na chuki na ukabila. Tukasema tuunganishe taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo tukatengeneza serikali hii ya mapana na marefu, yani broad based, tuhakikishe ya kwamba tunawajumuisha Wakenya wote, tunapanga maendeleo ya Kenya yote kwa pamoja. Na ndio sababu hiyo katika jukwaa hii tuko na Oparanya, tuko na Barasa, tuko na Nabii Nabwera, tuko na Moses Wetangula, tuko na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Mimi niko hapa. Sisi wote sasa ni timu moja. Tunataka tupangane, tukae pamoja, tupange maendeleo yenu, ndio Kakamega isonge mbele na Kenya isonge mbele. Kuna wengine wanatuambia ati tuendelee na siasa ya ugomvi na chuki na ukabila. Mimi nataka niwaeleze jameni, watu wa Kakamega, mnataka tuendelee na ile serikali ati inapangwa na shares? Ati hao wanaambiwa shares yenu ni kidogo, nyinyi mnaambiwa hamuna shares, nyinyi mnaambiwa ile na ile. Mimi nataka niwaulize, nyinyi mnataka tuendelee na hiyo barabara? Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Kakamega, hiyo siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya kugawanya wananchi, siasa ya ambayo ni ya kisirani, siasa ambayo inatuletea hasara, hatuna nafasi na siasa hiyo. Saa hizi sisi wote kama viongozi tuungane, tushirikiane, tupange mambo ya maendeleo ya hawa wananchi, tujenge barabara, tuunganishe stima, tujenge masoko kama hii, tujenge mahospitali, tubadilishe Kenya. Mwaka wa 2027 hawa wananchi wako na akili, wanajua ni nani wa kufanya kazi, ni nani wa ukabila, wanajua ni nani wa kufanya maendeleo, ni nani ambaye anapanga mambo ya chuki. Mko na hiyo uwezo ama hamna uwezo, watu wa Kakamega? Nataka niwahakikishie tumepitisha katika baraza la mawaziri. Sasa inaenda bunge, alafu tutakuja tuwapatie hati zenu za kumiliki ardhi yenu. Kwa hivyo mimi nataka nitapangana na mjumbe wenu huyu. Nimemwambia Gavana Barasa vile ile kazi lazima afanye kupitia kwa registry yake hapa, ndio tuweze kuwapatia watu wa hapa Mautuma na watu wa Lugari hati zao za kumiliki ardhi yao. So ndugu jamii, naambia hao watu wa ukabila na chuki, Nyinyi tulizeni boli bana, mambo bado. Wacheni kwanza tujenge barabara, wacheni kwanza tuunganishe stima, tujenge haya masoko. Tutakutana na nyinyi 2027 na tutawatembeza asubuhi na mapema. Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Kakamega hoye! Kakamega hoye! Umri wa kwenda shule na hayuko shuleni. Serikali ya Kenya tunatumia pesa bilioni 650 kila mwaka kusomesha watoto wa Kenya. Wewe kama mzazi utakuwa na makosa makubwa kama mtoto wako hayuko shuleni na pesa zako za ushuru zinalipia gharama ya watoto kusomeshwa shuleni. Na ndio sababu hiyo mliniuliza ya kwamba ninyoroshe maneno ya elimu. Na hiyo maneno ya elimu ilikuwa na matatizo. Ilikuwa na matatizo ya CBC, kulikuwa na matatizo ya walimu, kulikuwa na matatizo ya madarasa, kulikuwa na matatizo ya masomo ya university. Mimi nataka niwaeleze haya matatizo yote ya mambo ya elimu. Walimu kufikia Januari tutakuwa tumeajiri walimu 100,000. Maneno ya madarasa, tumejenga madarasa 23,000. Kule university tumepanga pesa ya kutosha kupitia ile tunaita new funding model. Na vile vile tumehakikisha ya kwamba tuko na madarasa ya kutosha, walimu wa kutosha na pesa za kutosha kusomesha watoto wetu. Kwa hivyo mimi nawauliza kila mmoja wetu, watoto wetu waende shuleni jameni, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Kakamega hoye!
Hakuna mwelekeo mwingine. Mwelekeo ni William Samoei Ruto. Tunasikizana kabisa? Muhuri.
Haki ya uhuru hawakuweza. Wewe umekuja kuifungua leo, na hii barabara ni muhimu sana, inaunganisha kaunti nne kutoka Uasin Gishu, Kakamega hii, Bungoma na Trans Nzoia mpaka tufikishe Uganda. Ni barabara ya muhimu kabisa kabisa, itakuja kusaidia hata wale wanataka kuogopa matrela wakifika Turbo, wakiingia hapa dakika 20 wamefika Bungoma, wamefika Kitale. Tena hii barabara inapitia katika one of the rich agricultural hinterlands ya hii area. Kuna rafiki yetu Mheshimiwa Rais, unamjua mzee wetu Justice Okubasu, anatoka hapa Mautuma, ametuona hapa, amenitumia message akisema he never believed this road will be tarmacked in his lifetime. Anasema hongera. Kuna vijana chipukizi wanafikiri siasa yao akitusi mtu amepata umaarufu. Sisi tunataka siasa ya kujenga nchi, siasa ya kuunganisha wananchi, siasa ya upendo.
Mambo ya vyeti vya kumiliki mashamba zenu mlikuwa mnaongea, kwa sababu hii ni settlement scheme, mlikuwa mnaongea hayo mambo. Haya masoko ndio haya. Hii si maendeleo, ni maendeleo. Na kitu ya muhimu, hakuna kiongozi wowote ambaye anaweza kupikia wewe chakula katika nyumba yako. Kitu ya maana ni kiongozi yoyote kuleta maendeleo kama hii maendeleo ambayo mnaona. Na mimi niliingia bunge, nikaingia opposition. Nimekuwa huko, nimejua mambo yale iko, ile mambo iko katika opposition. Nimekuwa huko, nimejua. 2008 tukajaribu kuingia ile serikali ya nusu mkate, kidogo kionjo tukatoka. Hii ya handshake ya 2017 hiyo hatukuonja sana, lakini tulikuwa tunaambiwa tuko na handshake. Lakini hii sasa tumeingia ndani na baba wetu Raila Amolo Odinga ametuacha hapo ndani, ametuacha, lakini Ndani na William Ruto, tutoke au tuendelee? Nataka nione wale wanasema tuendelee.
Mimi najua ya kwamba vile Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alituacha kwa serikali ya broad based, sisi hapa Kakamega tuko kwa serikali ya mapana na marefu, yani broad based government. Tutakuunga mkono bako kwa bako kuhakikisha kwamba hiyo mambo ya two term inatimia. Mwisho kabisa, mimi nataka kuuliza Wanalugari, mtatembea na rais? Mtatembea na rais?